Ni Disemba 21 mwaka 2022. Tumekutana na diwani wa kata ya Lubugu NTINGI Lucas Zablon kwa ajili ya kuzungumzia shughuli mbalimbali za miradi ya maendeleo katika kipindi cha miaka miwili, miradi ambayo imetekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa diwani amefunguka makubwa na zaidi, pia amempongeza mbunge wa jimbo la Magu Mheshimiwa Bonaventura Desteri Kiswaga kwa namna pekee ambavyo amekuwa mbunge anayefanya ziara kijiji kwa kijiji kila mwaka na kukutana na wananchi, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha maendeleo. Makala hii imeandaliwa na mimi Dominic Bubeshi ambaye ni afisa habari wa mbunge. Fuatana nami katika tukio zima la siku ya leo.
Tunapokwenda kufunga mwaka 2022, ninaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa miradi ambayo ametupa katika kata yetu. Alituletea mwaka huu madarasa 6 ambayo yote tuliyajenga kwa muda na tukakamilisha kwa muda mwafaka. Baadaye tena ametuletea madarasa 11 yenye thamani ya milioni 222 ambayo tena tumeweza kuyakamilisha kwa muda unaotakiwa. Na kwa ujumla niseme tu kwamba wananchi wa kata ya Lubugu wana imani na rais wetu pamoja na mbunge wetu pamoja na mheshimiwa diwani katika utumishi wao wa umma na kutekeleza majukumu ya serikali kwa ujumla. Tulikuwa na madarasa 12 kwa zamani. Kwa sasa hivi tumejengewa upya madarasa 17 ambayo yamekamilika kwa muda mwafaka na wanafunzi wataingia kwenye madarasa haya mapya. Tunao miradi mingi. Tumepokea milioni 50 kwa ajili ya kuboresha zahanati ya Ubinza, nayo tumekamilisha. Tunao mradi tena mwingine Sayaka ambao ni mradi wa maji bomba na wenyewe umekamilishwa. Kwa kata ya Lubugu tunao miradi ambayo tunaitekeleza kutokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Vile vile tunao mradi pale Sayaka, wananchi wenyewe wamehamasika kwa ajili ya kuendelea kujenga shule mpya sekondari. Kutokana na mfuko wa jimbo Mheshimiwa Kiswaga ametusaidia pale tofali 3,500. Pesa tumepokea kutoka kwenye makusanyo ya ndani ambayo tumepewa na mwenyekiti wetu wa halmashauri Mheshimiwa Mpandalume, wakiwa na mheshimiwa wake makamu wake Mheshimiwa Faustin Makingi, wameweza kutupatia fedha pale milioni 12 kwa ajili ya kuchimba choo na kujenga msingi na kupaua. Kwa maana hiyo niseme kwamba katika kata hii ya Lubugu tumeweza kupokea fedha kwa ajili ya miradi Nyashimba shule ya msingi tumeweza kupatiwa milioni 25 na bado tumepokea tena milioni 12,500 kwa ajili ya kupaua madarasa ambayo yako pale shule ya msingi. Nayo tunatarajia mwaka huu tuhakikishe wanafunzi wanahamia kwenye ile shule ya Nyashimba kutoka kwenye shule ya msingi Sayaka. Zahanati ya Sola ambayo zahanati hiyo tumeshamaliza nusu yake na tumeshajenga kichomea taka pamoja na choo. Hapa sasa tulikuwa tunaomba, tuna mahitaji sana ya serikali ijaribu kutuangalia ili tuweze kuifungua zahanati ya Sola, kwa sababu wananchi wa kijiji cha Sola wanapata shida kwenda kupata matibabu. Wanatembea takriban kilomita 15 kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Hususan ninavyosema hivi, wakina mama ndio wanapata shida kipindi cha kwenda kujifungua, inakuwa ni shida. Kama na mvua ikinyesha pale ndio tunaona shida, wanapata tabu. Bila kupata kuwa na usafiri inakuwa ni noma. Kwa niombe katika serikali ya Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu atusaidie ili tuweze kukamilisha hiyo zahanati sehemu ambayo imebakia na ifunguliwe, wananchi wa kijiji cha Sola waweze kupata huduma kwa urahisi. Karibu. Tunayo barabara. Barabara hii ilishindikana zaidi ya takriban miaka zaidi ya 20 kule nyuma, lakini serikali ya Mheshimiwa wetu Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametupa fedha na kuboresha hii barabara ambayo ni takriban kilomita 12 kutoka Kisamba kwenda Sayaka. Barabara hii saizi ni kama lami ilivyotengenezwa kufuatana na fedha za Mheshimiwa wetu Rais Hassan. Kwa kweli niseme tu kwamba tunaye rais ambaye kwa kweli anajituma kushusha hela za miradi katika kata na katika vijiji. Vijiji hivi, kata ya Lubugu inavyo vijiji vitano. Kwa vijiji vitano vina miradi yote ya maji imekamilika ambayo ni Sola, Bubinza, Lubugu, Sayaka na Kisamba. Miradi hii yote wananchi saizi wanapata maji kwa urahisi. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu wananchi wa kata ya Lubugu, ni waombe mwaka huu tujitahidi kupeleka watoto wetu mashuleni, kwa sababu hatujaona shida zaidi ya kwamba labda watoto wana shida ya madarasa. Madarasa yako vizuri na huduma zote ziko vizuri, barabara iko safi. Kwa maana wananchi na sisi wazazi tuhamasishe watoto kwenda kupata elimu. Vile vile niendelee kumpongeza Mheshimiwa mbunge Wetu Mheshimiwa Kiswaga maendeleo. Na mimi niendelee kujipongeza kwa kusimamia vizuri majukumu ya kata hii ya Lubugu, kwa sababu sasa hivi katika kata ya Lubugu tuna umeme vijiji vyote vitano. Na pale mwanzo wakati hatujapata umeme tulikuwa tunapata shida sana, hata matumizi ya simu. Kila wakati tulikuwa tukienda kuchaji Magu, Kisamba na sehemu mbalimbali, lakini ilikuwa ni shida. Lakini kutokana na huduma za serikali iliyoko madarakani ni sikivu, kwa kweli tunazidi kushukuru, kwa sababu kata hii ya Lubugu ilikuwa na matatizo mengi ya kimaendeleo, lakini leo hii kero za kimaendeleo katika kata ya Lubugu hazipo. Wananchi wanazidi kumshukuru Mheshimiwa Samia, wanazidi kumshukuru Mheshimiwa mbunge, vile vile wanazidi kumshukuru Mheshimiwa wao diwani. Na niombe tu kwa wananchi wa kata ya Lubugu waendelee kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio iliyoko madarakani, inatekeleza majukumu ya wananchi bila kusita na bila ubaguzi. Yaani rais anayoyafanya hata Ulaya hatujawahi kuona mshuko wa fedha ambazo zinashushwa na mheshimiwa wetu rais. Lakini ni kutokana na sisi tulioko huku chini tunamsaidia katika majukumu ya maendeleo, nikiwemo mimi mheshimiwa diwani, akiwemo mheshimiwa mbunge Kiswaga. Kwa majukumu tunapokaa mimi na mheshimiwa Kiswaga, kwa kweli tunabaini shida zote za wananchi wa kata ya Lubugu na kuzifanyia kazi napokuwa halmashauri, na vile vile kupeleka kwa mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mbunge anapeleka bungeni na kwa ajili kwenda kutetea majukumu ya maendeleo katika kata ya Lubugu. Kata ya Lubugu bado tunashukuru sana. Tunaomba sasa kwa mheshimiwa rais atusaidie katika shule ambayo tunataka kuianzisha ya Sayaka. Niombe kabisa maombi yetu haya yasikilizwe ili tuweze kuwapunguzia mzigo. Wanafunzi wanaotoka Sayaka wanatembea takriban kilomita 15 kwenda kwenye shule ya sekondari Lubugu. Na mheshimiwa mbunge katoa tofali 3,500 na mheshimiwa diwani katoa mchango wa tripu 12 za mchanga.
Kwanza nikiri kwamba chama chetu cha Mapinduzi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wetu, hasa Mheshimiwa mbunge Kiswaga, anashirikiana na wananchi wetu ndani ya jimbo na kata yetu ya Lubugu kusimamia miradi, na miradi inachapwa vizuri sana, wakiwepo pamoja na Mheshimiwa Ntingi kata ya Lubugu. Niendelee kumsifia mbunge wetu, ukweli anasimamia na wananchi, anafanya mikutano ya hadhara kusimamia maendeleo, na wananchi tayari wameshamkubali kwamba pesa analeta na anaisimamia vizuri. Bado tunaendelea kumsifia kwamba rais wetu anachapa kazi na wananchi wameshakubali, na miradi na pesa anapoituma mbunge wetu anaisimamia vizuri pamoja na diwani. Hata wananchi wanakiri kwamba Chama cha Mapinduzi ukweli kimeshatuletea maendeleo ndani ya miaka miwili ya Samia. Nipende kushukuru tu mkuu wetu wa wilaya ya Magu, anajitahidi kututembelea na kusimamia miradi ambayo imeletwa na Chama cha Mapinduzi. Pia mkurugenzi wetu wa wilaya ya Magu anajitahidi kugawa pesa kwa usahihi na inatupata na tunaisimamia vizuri sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Niendelee kuwashukuru afisa mipango pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya. Wote hao wanajipambanua vizuri sana na tuletea maendeleo na wanaisimamia kwa vema. Hata chama kinakiri kwamba tuna viongozi thabiti.
Ujumla wa kimaendeleo ni kwamba hali inakwenda vizuri. Tuna mradi wa barabara ambao umekamilika, vile vile tuna maji ambayo yamekamilika. Basi serikali ya Mheshimiwa Samia tunaishukuru sana.
Mwaka jana tulikuwa na mradi wa ujenzi wa vyumba 6 vya madarasa vya Uviko 19. Tulipewa jumla ya takriban milioni 120, na mwaka huu tumepata vyumba 11 vya madarasa vyenye gharama ya shilingi milioni 220 na kufanya sasa madarasa kwa Lubugu Sekondari kuwa madarasa 29. Kwa hiyo na kupunguza uhaba uliokuwa mkubwa wa madarasa, na hatuna uhaba tena wa madarasa tena kwa Lubugu Sekondari. Na mwaka huu tumepewa wanafunzi 543 na wote watakuwa na sehemu za kukaa, watakuwa na madarasa, madawati yao, na pia madarasa yao yako tayari.
Tumepokea kiasi cha pesa milioni 55 kwa ajili ya kufanya mradi wa usafi wa mazingira na maji, lakini vile vile tumetekeleza ujenzi wa vyoo matundu 5, vyoo vya kisasa. Tumetekeleza ujenzi wa reza ya maji, tenki la maji la lita 5,000 kwa ajili ya kusambaza maji katika eneo la kutolea huduma, na vile vile Tumepanua ile wodi ya wazazi kwa ajili ya kujifungulia kina mama, na tumeweka miundombinu yote kama maji na umeme katika maeneo ya kutolea huduma yote. Kwa wastani tunashukuru sana serikali kutupatia kiasi cha pesa hicho, kwa sababu tumetatua changamoto ambazo zilikuwa zinakabili katika kituo chetu cha Bubinza, ikiwa mojawapo ni kutokuwepo na maji ya uhakika ya kufanyia usafi na kina mama wajawazito kwa ajili ya usafi wao, na vile vile kituo kama kituo kuchemshia vyombo na kufanya usafi kwa ujumla. Lakini kwa mradi uliokuja huo ambao serikali imetupatia kiasi cha pesa milioni 55, tumeweza kutatua changamoto hizo ambazo zilikuwa ni tatizo sana kabla ya kupata huo mradi. Kwa sasa kituo tunakiendesha vizuri, tuna maji ya kutosha, miundombinu inatosha na inafaa, akina mama wanajifungua vizuri bila shida kwa sababu kuna maji na miundombinu yote tumeboresha tu kwa pamoja.
Na Mheshimiwa wetu Samia Suluhu Hassan, Mungu ambariki sana Mheshimiwa Kiswaga, Mungu mbariki sana Mheshimiwa NTINGI pamoja na wananchi wa kata ya Lubugu.